Ni ajiaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena napenda kusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde. Tuko hapa na Hamisa Mobetto bana. Ukisikia jimbo lipo wazi, basi jue Hamisa Mobetto yupo single. Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza jimbo lipo wazi, yani yupo single. Kwa hiyo inabidi tukaombe kibarua pale, yani tukaombe kazi, tupeleke proposal zetu bana za kuomba jimbo lile ulimiliki wewe mwenyewe. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Hamisa bana akathibitisha hiyo, yeye yupo single bana. Hamisa Mobetto ni star na mwanamitindo. Hamisa Mobetto ni star na mwanamitindo wa muziki kutoka nchini Tanzania ambaye pamoja na kuwa mama wa watoto wawili lakini bado anatishia amani. Pamoja na kuwa mama wa watoto wawili lakini bado anatishia amani kutokana na umbo lake. Hamisa ameendelea kutoa jumbe mbalimbali za kimaisha kupitia kurasa zake za kijamii huku akisisitiza kwamba kwa sasa yupo single. Mwenyewe amesema jimbo lipo wazi. Yeye mwenyewe kazungumza kupitia kurasa zake za Instagram bana, kazungumza kuwa jimbo lipo wazi. Hamisa Mobetto bana, tupeleke proposal zetu bana kwenye jimbo hilo tukaombe, tukagombee. Ametangazia umma bana, jimbo liko wazi, lakini amesema ya kunipenda, hakikisha umeondoa wote uliowapenda huko nyuma kabla ya kumpenda yeye, kabla ya kwenda pale, hakikisha umewaondoa wote uliowahi kuwapenda huko nyuma bana. Hamisa Mobetto, ni maneno ya Hamisa Mobetto. Lakini bana, walimwengu na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao, waliongea bana, ni lazima tuongee na kuzungumza bana. Waliendelea kuzungumza wakizungumza ya kwamba kuna huyu hapa alisema, kwani yule wa Marekani ameamua kuliachia hilo jimbo? Kwani yule wa Marekani, yule mwanaume wa Marekani ameamua kuliachia hilo jimbo, akimaanisha Rick Ross bana. Kwa hiyo wote wauawe au vipi? Hajiamini huyu pamoja na urembo wake. Kwa hiyo wanyuma wote wauawe, hajiamini huyu pamoja na urembo wake. Hajiamini pamoja na urembo wake. Ila wadada bana, hivi hapo tayari Rick Ross ameweka mbegu zake, amepita hivi. Ila wadada jamani, hivi tayari Rick Ross ameweka mbegu zake, amepita kushoto, kulia, nyuma, geuka, katembea bana. Lakini huyu hapa aliendelea kuzungumza, aha. Aliendelea kuzungumza bana akisema aha. Aliendelea kuzungumza akisema aha, wapi nani anataka kulogwa? Aha, wapi nani anataka kulogwa bana? Lakini huyu hapa malaya wa taifa, huyu ni malaya wa taifa bana. Aliweka komenti yake akizungumza hiyo, amemcheka na kumdhihaki Zari, dada ndio nini? Alimcheka na kumdhihaki Zari, lakini dada ndo nini? Huyu hapa amezungumza kwanza, amemcheka na kumdhihaki Zari, dada ndio nini? Rick Ross kasepa, Rick Ross kasepa bana, katangaza nini? Katangaza kugombea bana, jimbo lipo wazi. Muda umeenda sana, yeye kaachwa. Muda umeenda sana kaachwa, ila si kaidiwa Bongo watakuja kuminvest kina Rick Ross. Alitoka akajua Bongo atakuja kuinvest kina Rick Ross bana. Huyu hapa mwingine aliendelea kusema hajamaliza sentesi alafu awe na pesa ya kutosha. Hajamaliza sentesi afu awe na pesa. Hakumalizia sentesi ile ya kule, kabla hujanifuata mimi kunipenda bana, inabidi uache wote wa kule nyuma. Kwa hiyo anamalizia huyu alikomenti na kumalizia awe na pesa ya kutosha. Niko hapa afu niko serious au bas. Niko hapa afu niko serious au basi. Ngapi huko nyie? Uwe na pesa za kampeni, eh? Awe na pesa za kampeni, uwe na pesa za kampeni za kuzunguka jimbo lote bana. Awe na pesa za kampeni za kuzunguka jimbo lote bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, je, una pesa za kuzunguka jimbo lote hilo au la hasha? Naomba comment kwenye channel yetu hapo chini ya hiyo video.
Kisha kabla kama huja subscribe channel yetu, naomba usubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu tutakapokuwa hewani. Chawa.